Hadith ni msingi wa pili ambao kuwa sheria wachukuliwa kutokana nayo baada ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanachuoni wakaipa umuhimu na kipaumbele katika kuihifadhi na kuifunza mpaka walillahi alhamdu ikatufikia hii neema. Na katika jumla ya vitabu ambavyo kuwa ni vitabu muhimu katika kubeba ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kutufikishia dini hii ni hii kitabu kidogo cha mwanachuoni Abi Zakaria Sharafuddin An-Nawawi rahmatullahi alayhi, chajulikana kwa nisba hii 40 an-Nawawiyya, chanasibishwa kwake yeye al-Imam An-Nawawi rahmatullahi alayhi. Lakini jina lake baadhi ya muhaqqiqin wasema kuwa ni al-arba'ina fi mabani al-Islam wa qawaid al-ahkam, al-arba'ina fi mabani al-Islam wa qawaid al-ahkam, hadithi 40 ambazo kuwa ndizo misingi ya Uislamu na usul za ahkam ya dini. Uislamu ukizingatia hizi ahadith utapata kuwa yote yataja Uislamu, bali ambekuwa aisoma aweza kuifahamu Uislamu kikamilifu na atafahamu ahkam za dini yake. Al-Imam An-Nawawi rahmatullahi alayhi tuliwahi kuzungumzia mukaddima, utangulizi aloandika kuhusiana na kitabu chake hichi 40 an-Nawawiyya. Tataja sehemu tu mukhtasar kuonyesha umuhimu wa hadithi hizi 40. Asema thumma min al-ulamai man jamaa al-arba'ina fi usul ad-din, kisha kunao wanachuoni ambao kuwa wamekusanya hadithi 40 zilizokuwa ni msingi wa dini au ziko katika msingi wa dini, yani katika masail za aqida ambao ndiyo msingi wa dini. Wa ba'dhum fil furu', na kunao wengineo ambao kuwa wamekusanya ahadith 40 katika masail za kifiqhi. Wa ba'dhum fil jihad, na wengineo wakusanya ahadith 40 zinazozungumzia jihad, fadhila yake na ahkam zake. Wa ba'dhum fi zuhdi, na wengineo katika mlango wa zuhdi, mtu kutaka akhira na kuipa mgongo hii dunia. Wa ba'dhum fil adab, na wengineo wamekusanya ahadith 40 zinazofungamana na adab za kisheria, adab za Kiislamu, adabu nzuri. Wa ba'dhum fil khutab, na wengineo wamekusanya ahadith ambazo kuwa ni mauidha za khutba. Wa kulluha maqasid saliha, na yote ni malengo mazuri. Wote ambao kuwa wameenda kwa njia zao tofauti tofauti, wote wamefanya jambo ambalo kuwa ni nzuri na wana malengo mazuri. Radiyallahu ta'ala an qasidiha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaridhie makusudio yao mema. Kisha sema qad ra'aytu jam'a 40 ahamma min hadha kulli, mimi nimeonelea kukusanya hadithi 40 ambayo kuwa ni bora kuliko walioyakusanya wenzangu wanachuoni walionitangulia, ambazo kuwa zitakuwa ni aham, zenye umuhimu zaidi ya yale ambayo kuwa wameyakusanya wenzangu. Wa hiya 40 haditha, nazo zitakuwa ni ahadith 40 mushtamilatan ala jamii dhalika, itakayoduru maudhu yake katika yote waloandika walonitangulia. Yani kunazo ambazo kuwa zitazungumzia katika usulu din, mengine katika furu, mengine katika jihad, mengine katika adab, mengine katika akhlaq na mawadhi nyinginezo tofauti tofauti. Katika kila maudhu atakuwa ni mwenye kujitahidi biidhnillah kutaja hadithi ambayo kuwa yatakiwa isikosekane kutajwa.
Hadithi ambayo kuwa ndiyo ummu katika mlango huo. Kama ni katika zuhd, atajitahidi kuleta hadithi ambayo kuwa ndicho mama katika mlango huo. Kama ni katika usuluddin au furuuddin na mengineo, basi atajitahidi kuleta hadithi ambayo kuwa ni tegemeo katika mlango huo. Wa kullu hadithin minha qa'idatun adhima min qawaidid din, na kila hadith biidhnillah itakuwa ni qaida, msingi mkubwa miongoni mwa misingi ya dini ya Kiislamu. Hadith ambazo kuwa atataja hapa au kila hadith ambayo kuwa atataja hapa atajitahidi iwe ni hadithi ambayo kuwa ni msingi katika dini. Qad wasafahu ulama bi anna madara al-islam alayhi, na wanachuoni wameisifu hiyo hadith kuwa Uislamu wazungukia hadithi hiyo. Atajitahidi kuwa hadithi ambayo kuwa ataiweka hapo ni miongoni mwa hadithi ambazo kuwa wanachuoni wameafikiana au wamekubaliana au wengi wao mtizamo wao ni kuwa hii hadithi Uislamu waduru ndani yake, au huwa nisfu alislam au thuluthuhu au nahu dhalika, au ikatajwa kuwa hii hadithi ndiyo nusu ya Uislamu au thuluthi ya Uislamu au mfano wake. Bimaana hadithi ambazo kuwa azitaje mwanachuoni Imam Nawawi ni misingi katika dini, ambaye atazingatia hichi kitabu kwa makini na uchambuzi wake na ufafanuzi wake, basi atakuwa sehemu ya dini yake kubwa ameipata. Hizi ahadith zimemkusanyia dini yake yote. Ni ahadith 40. Mtu aweza kusema jinsi gani itakuwa hadithi 40 imebainisha dini yote? Si muhali hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema utitu aljawami alkalima, katika jumla ya mambo ambayo kuwa ametunukiwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallama ni jawami alkalima. Jawami alkalima wanachuoni wamefasiri kuwa ni alfadhun qalila dhata maanin kathira, ni matamshi machache yenye kubeba maana nyingi, yenye upana wa maana. Maneno machache yenye kubeba maana nyingi. Miongoni mwa mfano wake kama vile asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat. Hadithi ya kwanza aliyotaja Imam Nawawi, hamna tendo ila kwa nia, wa innama likulli mri'in ma nawa, na kila mtu atakuwa ni mwenye kulipwa kulingana na alivyonuia. Hii hadith mathalan wanachuoni wasema kuwa ni thuluthi ya dini, thuluthi ya dini kwa kuwa imekusanya au imetaja sehemu kubwa ya matendo, nayo ni nia, nayo ni nia. Kwa hivyo hii hadith ni mfano wa nusu au thuluthi ya dini. Wa hadith kadhalika mathalan, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, ambaye atatenda tendo lolote ambalo kuwa hatujaliamrisha basi atakuwa ni mwenye kurejeshewa matendo yake. Hii hadith ni sehemu kubwa sana katika kupima matendo ya mja. Itampelekea mtu awe makini kuwa tendo hili ambalo kuwa ninalifanya, je, la afikiana na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake? Kwa hivyo ina sehemu kubwa katika dini. Na hadithi ya Jibrail alayhi salam alipokuja kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na dini ya Uislamu, ya Muhammad akhbirni anil Islam, akhbirni anil iman, akhbirni anil ihsan, akhbirni anis saa, naam, akhbirni an amaratiha. Hili hadith Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, hadha Jibrilun atakum yuallimukum dinukum au dinakum, huyu ni Jibril amekuja kuwafunza dini yenu. Yani dini imekusanyika katika hadithi moja, dini nzima katika hadithi moja. Kwa hivyo si ajabu kuwa mtu aweza akasoma hizi hadithi 40 na akawa sehemu kubwa ya dini yake ameifahamu.